Kwa umeme Dodoma nimeelekeza kwa sababu tunapanua mahitaji ya umeme na uwezo tunao. Sasa hivi transformer tuna ziada ya megawati takriban 18. Hakuna sababu ya Dodoma kuwa gizani hata kwa sekunde moja. Maeneo ya bungeni hakikisheni yanapata umeme, maeneo ya makazi ya serikali yanapata umeme, maeneo ya city center yanapata umeme na maeneo yanayozunguka Dodoma nzima. Kwa hiyo meneja, hilo lisimamie hilo, nakupa ndani ya siku 14 nisione tatizo hilo linaendelea, ili wana Dodoma wafanye kazi kwa ufanisi. Hili ni jiji haitakiwi kuwa na umeme wa kusuasua. Kwa meneja alisimamie, kamishna alisimamie, ndani ya siku 14 matatizo kama yapo yaboreshwe na yakamilike, yasitokee tena. Nadhani hayo ndio maelekezo yangu ya msingi. Kwa nini tumekuja hapa? Huu ni mradi mkubwa sana. Sasa hivi uwezo wa umeme hapa ni megawati 48. Lakini kama mnavyojua tulikuwa na ziada ya megawati 25. Matumizi yetu kwa Dodoma nzima kabla ya kuhamia Dodoma ilikuwa maximum megawati 18. Leo hii Dodoma tunatumia megawati 29 ndani ya miezi 6 tu iliyopita. Kwa hiyo Dodoma watahitaji umeme mwingi zaidi. Ndio maana tunajenga vituo viwili vikubwa hivi vya jumla ya megawati 400 ili kwa Dodoma nzima hata kama miaka 20 ijayo itakapopanuka umeme uweze kutosheleza. Kwa hiyo ongezeni bidii, kamilisheni ndani ya muda, kamishna lisimamie, meneja wa mkoa yuko wapi? Naomba ulisimamie. Naomba tarehe 28 Januari mwaka 2020 mwakani mradi umeshakamilika.
Sio kwenye mwamvuli mmoja.
Hilo ni jambo la msingi sana. Tarehe 28 Januari mradi umeshakamilika. Kwa hiyo ujenzi ni miezi 22 hiyo hiyo. Hatuongezi. Fanyeni kazi usiku na mchana. Tunataka kero za umeme kwa Dodoma inavyokuwa ziishe kabisa. Kwa hiyo ni maana niwaambie hili wakandarasi, tunawapongeza sana. Ingawa inapongeza sana mimi serikali. Tunatumia bilioni 53 hapa, milioni za Marekani. Fedha za Marekani milioni 23.2 kujenga kituo hiki. Maana yake ni priority ya serikali. Ndio maana naipongeza serikali, nawapongeza sana AfDB, lakini nawapongeza sana pamoja na JICA kwa kufadhili mradi huu.
Waya ongeza waya kidogo. Ongeza waya.
Lakini sisi tuna wajibu wa kusimamia ili mradi ukamilike ndani ya muda. Mmenipa program kwamba kuja kufika mwisho wa mwezi mtakuwa mmemaliza civil works. Mnaanza kufunga hizo transformer. Transformer zimeshafika. Ni jukumu lenu sasa kufanya usiku na mchana kuzifunga transformer ili Januari mwaka 2020 mwana mwakani umeme hapa megawati 400 umeshaanza kufanya kazi.
Oho. Kwani mchezaji huko?
Dodoma leo tunahitaji megawati 29. Uwezo wetu ni 48, lakini hautabaki 48. Ndio maana sisi tunatangulia kama serikali kuhakikisha Dodoma haikwami kwa upanuzi wake wa jiji, kwa sababu itakuwa na nishati ya kutosha. Kwa hiyo niwaombe wakandarasi na kamishna alisimamie na manager alisimamie, mkandarasi afanye kazi usiku na mchana ili by Januari wao wameshakamilisha shughuli zote na umeme megawati 400 zipatikane kutoka hapa. Hilo la kwanza. Hivi vituo viwili navyo hivyo ndio vya kusambaza umeme. Naona mkandarasi unavijua vizuri zaidi. Na manager wa TANESCO na mameneja wote, sio wa TANESCO wa Dodoma tu. Kuanzia sasa endelee kuunganisha wateja. Umeme utakuwepo. Na hili swala la nguzo la kuchelewa kuja, nimwagize MD TANESCO na MD REA wawasimamie wakandarasi wote wanaoagiza nguzo ili ziingie, walipe ushuru unaotakiwa. Ndani ya siku 5 nguzo zimeshuka kwenye maeneo yao. Hatutaendelea kuvumilia jitihada zinazofanywa na serikali halafu wakandarasi wanachelewesha nguzo kwa sababu zao binafsi. Walipe ushuru, nguzo ziende ndani ya siku 5 zifike maeneo yote. Anayetakiwa kulipa ushuru ashinikizwe na TANESCO na REA alipe ushuru ili nguzo ziende kwenye maeneo yote. Na kuanzia sasa ndani ya siku 5 nipate taarifa mkandarasi gani hajalipa ushuru kiasi cha kuchelewesha mradi. Kwa MD TANESCO na kamishna asimamieni. Ndani ya siku 5 nipate taarifa mkandarasi gani anayetakiwa kuwasilisha nguzo kwenye maeneo yake bado na kisingizio ni ushuru. Imeshaelekezwa na serikali ushuru walipe. Hakuna msamaha katika hilo. Kwa hiyo kazi ziendelee. Lakini hapa shughuli zikamilike Januari mwakani tarehe 28 tukiwa hai mradi umeshakamilika. Vituo vyote ambapo kuna miundombinu yetu, wekeni wataalamu wa kuishi maeneo yale. Hatupendi kukimbizana, hitilafu inatokea kwenye mtambo wa kusukuma maji, mtaalamu wa operator hayupo, mnaanza kumtafutiliza, mkute simu amezima asiwepo, Watanzania wakose maji. Hilo halikubaliki. Kila palipo na kituo wekeni operator aishi pale, ili ikitokea dharura mpigie simu arekebishe. Mitambo yote wekeni spare parts. Spare parts. Nataka kuona breakers kila mahali zipo. Ili kizimika breaker ya kwanza mnaleta ya pili. Wekeni kila palipo na mtambo kuwe na store ya kuweka spare parts. Na hili nimeshaelekeza hii mara ya tatu.
Nitakapotembelea mwezi Machi, nimetoa deadline, nikakuta kuna substation, kuna kituo, hakuna break, hakuna storage facilities, nitachukua hatua kali sana. Na ili kamishna lisimamie, mwanze kuchukuliana wenyewe hatua kabla hujachukulia hatua.